Shosti tuseme.
Sasa hivi wafanyabiashara wengi wanasema, unajua mimi ni mfanyabiashara na ni content creator. Ni kweli. Unajua yani unabidi upige kelele ili biashara yako ifike. Unadhani hicho ni kitu kipya? Hapana. Tukumbukeni jamani, matangazo tulikuwa tunaona kwenye TV na tunaona kwenye TV ndio kitu unachokifanya, kwa sababu hakuna mtu ambaye atajua unafanya nini kwenye accounts billions ambazo ziko kwenye Instagram au TikTok bila wewe kuonyesha kwamba kinafanya nini. Na unatakiwa uende extra mile tu, sio kutuambia ninauza kipodozi. Kinapakwaje? Kinatunufaisha vipi? Hivyo ndo maana yake. Sasa hivi tumeenda na utandawazi ambao biashara competition ni kubwa, ushindani ni mkubwa mno. Ndio maana tunatakiwa tufanye, ndio maana tunatakiwa tutengeneze ma content na content na content. Ndio wengine wanasema tunapiga kelele, lazima upige kelele, uwaambie watu, uwaonyeshe watu, uwaite watu. Yaani kama unavyopita sokoni Kariakoo pale unaambiwa huku vya buku, vya 200, vya ngapi. Ndio hivyo, kwa sababu ushindani ni mkubwa. Hivyo hivyo sasa hizi imewekwa teknolojia ambayo kila mtu anatakiwa afanye, lakini how do you promote your business? Wewe unafanyaje? Je, unalipia accounts? Ni sawa kama that pays you. Je, unaajiri watu wakufanyie? Ni sawa pia. Je, unafanya mwenyewe? Ni sawa pia, lakini ni lazima uwe na lengo gani la kufanya hiyo promotion unaoifanya. Kama ni video, what do you wanna say? Lazima uwe na strategy ya kwamba mimi nikipost video zangu nitakuwa ninawaambia watu namna gani ya kutumia bidhaa yangu, uniqueness ya bidhaa yangu na kadhalika. Au mimi nikiwa na post bidhaa yangu nitawaambia watu wangu kitu fulani. Sasa hizi sio tu nunua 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 nunua. Kwa nini ninunue? Kina tofauti gani na mtu mwingine? Kwa nini nije kwako na kadhalika. So wakati unatengeneza hizo so called content kwa ajili ya biashara yako, make sure you narrow down your branding story. Last time nimeongelea kuhusu branding. Sasa una narrow down branding story yako kwamba mimi bwana nataka biashara yangu itangaze watu watakuwa slim. So you have to know kwamba story zangu zote zita rely on kuwa na slim. Sio tu bidhaa hii ni 850,000 unakuwa mnene, sijui unakuwa nini. Unajua kupunguza, mfano unajua kupunguza mafuta ni kitu kizuri sana mwilini kwako. Kwa nini usijipatie bidhaa zetu hizi na hizi na hizi kwa dozi hii na hii na hii? Mafuta husababisha pressure mwilini kwako na kadhalika. Hilo tangazo la kwanza. Tangazo la pili unakuja kutuambia unajua moyo ukijaa mafuta unapata shida. Kwa nini usitumie bidhaa zetu ili upunguze mafuta 1 2 3 4 5? You have to have that, kwa sababu wewe unachouza unauza zaidi ya kipodozi, unauza pia na afya. Na hisi nimetoa promotion kwa mtu anayefanya biashara hiyo. Hiyo ndo namna ya kutengeneza content zako kupitia biashara ulionayo na bila kutoka nje ya mstari. Kila la heri mfanya biashara mwenzangu.